Tuelekee sasa mkoani Mwanza ambapo mkuu wa mkoa huo wa Mwanza John Mwongela amewaagiza wakuu wapya wa wilaya za mkoa huo kusaidiana katika kukomesha mauaji yanayotokana na imani za kishirikina yakiwemo ya vikongwe na watu wenye ulemavu wa ngozi wa albino yanayotajwa kushamiri katika baadhi ya wilaya za mkoa huo. Mkuu huyo wa mkoa ametoa agizo hilo wakati wa hafla ya kuapisha wakuu wa wilaya 7 za mkoa huo. Mwandishi wetu Amicus Butunga kutoka Mwanza ndiye mwenye undani wa taarifa hii.
Mimi Emmanuel Enoka Kipole naapa kwamba
nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania
na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba
nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea katiba.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu nisaidie.
Wakuu wapya wa wilaya 7 za mkoa wa Mwanza wakila kiapo cha utii mbele ya mkuu wa mkoa huo John Mwongela, tayari kwa kuanza majukumu mapya ya ukuu wa wilaya.
Katika kazi yangu ya mkuu wa wilaya, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua,
isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais.
Baada ya kukamilika kwa zoezi la kuwaapisha wakuu hao wa wilaya lililohudhuriwa na wadau mbalimbali, Mwongela akawakumbusha majukumu yao.
Tuache umangimeza, tutoke twende kwa wananchi. Hakuna haja ya DC kila siku anakuja kuonwa na wananchi ofisini kwake. Ukuu wa wilaya si kazi ya ukarani, ni kazi ya kutatua matatizo ya wananchi.
Hali kadhalika amewataka kusimamia ulinzi na usalama kwenye maeneo yao.
Wilaya atakayokufa albino manake DC hafai. Wilaya atakayouawa kikongwe manake DC anajua huyo kikongwe kauawa na nani, itabidi atuambie. Hatukubali biashara ya kuuawa albino, hatukubali biashara ya kikongwe, hatukubali biashara ya mauaji ya kishirikina. Siku albino kakatwa kucha, hakuna atakayelala, kuanzia mkuu wa mkoa wote tutatoka mpaka hiyo kucha tuipate. Sasa sisi tunapotoka mkoani kuja wilayani, sijui nyewe wilayani mtakuwa na hali gani.
Maelekezo hayo yakapokelewa na wakuu hao wa wilaya.
Kuna maagizo tumepewa na kiongozi wetu mkuu wa mkoa, hayo ndio nakwenda kuanza nayo, likiwepo la kuhakikisha usafi kwenye jiji letu, kuhakikisha madawati yanakamilika.
Kutakuwa na ulinzi na usalama kwa wananchi, lakini vile vile lazima kuwa na huduma nzuri kwa ajili ya wananchi walioko pale katika eneo letu la halmashauri ya Misungwi, na tutajikita zaidi vile vile katika ukusanyaji wa mapato.
Lakini kama mliosikia kwenye kiapo kwamba nitatunza siri, naomba wananchi wa Magu waniletee taarifa ya wakataji mapanga, wanajulikana, ni watu wameajiriwa na wanalipwa. Sasa naomba waniletee, nitatunza hiyo siri, tuanze kuwashughulikia.
Wakuu wapya wa wilaya walioapishwa ni Mary Tesha wa Nyamagana, Dr. Leonard Masele wa Ilemela, Emmanuel Kipole wa Sengerema pamoja na Estomi Changa wa Ukerewe. Wengine ni Hadija Nyembo wa Magu, Juma Swede wa Misungwi pamoja na mhandisi Mtemi Simioni wa Kwimba. Amicus Butunga, TBC Mwanza.